Naitwa Ruteni Tresfoli Manya Mkama, ni Operation Commander wa karafuu. Mfuate taratibu ili muondokane na mashaka mengine. Tunafahamiana? Mheshimiwa Sheha ameeleza hapa kuhusu swala la watoto kuachia ovyo kwenda kuchuma au kuokota. Hawa wanakutikana na mazingira mabaya, wanabakwa huko, wanaingia katika mitihani mikubwa. Kwa hiyo tusikubali watoto wetu kuwaruhusu. Tunafahamiana? Ni mtihani mkubwa. Mheshimiwa Rais hili kalipiga marufuku sana, na anapiga marufuku kuhusu swala la nini? Ubakaji. Lakini sisi wananchi ndio tunaruhusu watoto wetu wanaingia porini kwa ajili ya kwenda kutafuta karafuu kama hizi. Matokeo yake inakuwa ni hasara kubwa. Mtoto wako anapobakwa ni mtihani huo. Kibali kinatoka kwa Mheshimiwa Sheha. Mtu anaenda kuchuma, akimaliza anapeleka. Hata kama amekutana na watu ataeleza kwamba mimi na kibali. Mheshimiwa, sisi tunakuwa na fomu maalum ambazo zinaelekeza kwamba huyu mkulima au mfanyabiashara aliyekodi. Fahamiana, mkuu wetu wa kikosi Afande Komodo Hassan Azana Msigiri ametupa jukumu hili la kusimamia zao hili, kuhakikisha linafuata taratibu zote za kisheria, na sisi hatutorudi nyuma, kwa sababu tunataka mnufaike nyinyi wananchi kwa zao lenu na lipelekwe pahala panapostahiki. Tumefahamiana watoto? Tunaelewana? Tukiwakamata kule sasa tutawatia bakora kama ndivyo itakavyokuwa, au unless otherwise, mzazi wewe utawajibika.
Tutoe shukrani zetu za dhati hususan kwenye nyinyi viongozi ambao mmetumwa na serikali na mmefika kwa wananchi kuzungumza nao juu ya swala zima la kuweza kuzuia karafuu zisisafirishwe na pia kuzuia hali halisi nzima ya ukaushwaji wa zao letu la karafuu kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu wananchi, niwashukuru kwa kuweza kutenga muda wenu na kuja kulisikiliza hili, lakini na kwenu nyinyi viongozi pia nitoe shukrani za dhati kwa kuweza kufika na kuweza kulifanikisha hili. Ila kama tulivyopokea maoni yetu kutoka kwa wazee kwamba tujitahidi ili tuweze kukaa na jamii yote kwa ujumla, ili tuweze kufanikisha zaidi na zaidi kuweza kupata mafanikio kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hayo machache niseme asanteni kwa kuweza kufika kwangu.
Ni Shaib Kaim Manguja, sheha wa shehia ya Gando. Lililoko mbele yenu hili ni shamba la mikarafuu, mwenyewe ni ndugu Mwinyi Juma Ali. Hili shamba kwa kweli kidogo lilipata matatizo ya jua kali, lakini sasa hivi karafuu tayari imeshatoka vizuri, na ndani ya mwezi mmoja au kasoro kidogo, basi tayari karafuu zitaanza kuchumwa. Sasa mimi nawaomba tu wananchi tushirikianeni sote katika kuliokoa hili zao, na pamoja na hivyo lakini ni kupunguza masuala zima ya wizi.
Zungusha. Zungusha. Asante sana Mheshimiwa Sheha kwa maelezo mafupi, ambapo huu ni mwendelezo wa mashamba mengine kuyatembelea.
Haya,
Sisi kama KMKM tumejikita kwenda kwa wananchi kuhakikisha kwamba mashamba yote tutayatembelea na kuangalia kero ambazo ziko kwa wananchi kuweza kuziondosha. Tuko bega kwa bega. Asante sana
sawa sawa, asante sana
Sheha wa Gando, tuko pamoja na hivi sasa tutatoka kwenda kwa sheha mwingine wa Junguni na Ukunju kwa ajili ya kwenda kuendelea.
na wajunguni. Sawa sawa.
Tulitoa angalizo kubwa sana kwamba wananchi karafuu zao zote waziuze kupitia ZSTC, si sehemu nyingine. Bahati nzuri operesheni ile imeendelea nchi kavu na baharini. Upande wa baharini mpaka sasa hivi hali ni shwari, utulivu umetamalaki kwa kiasi kikubwa sana. Upande mmoja wa nchi kavu tumeendelea kamata wachache wanaokiuka taratibu na sheria za udhibiti wa zao hili la uchumi